Kwenye ile ngoma iliyotoka, najua una mengi ya kuzungumza na utawaambia wananchi mambo mengi sana. Una kipi cha kutueleza juu ya ujio mpya wa Ibraah?
Ibraah, unajua Ibraah amekaa kama miezi 6 hivi hajatoa ngoma. Lakini ni swali kama miezi 6 hajatoa ngoma kwa sababu za hapa na pale, no. Ni mambo tu ya zile nini zile platform zao zile za muziki zile kidogo kulikuwa na hapa na hapa nini kidogo, kwa hiyo kidogo ikabidi yuko busy management yake na kufuatilia kwa mambo mengine aenda sawa, lakini mwisho wa siku Harmonize akawa anatukosha na madudu kibao, na mpaka sasa hivi dunia inaelewa kwamba Tanzania kuna mtoto gani au kuna msanii gani anafanya vizuri. Umeelewa sijui? Lakini uzuri wake nimempenda Harmonize kutuletea Ibraah kipindi ambacho sikutegemea kama Ibraah angeweza, yani sikutegemea kwa sababu hichi kipindi kama unajua kuna manyimbo mengi Mbozi, kuna manini huku, sijui kuna Made It huku, sijui kuna Way, sijui kuna Rayvanny naye katoa kitu, sijui Mbosso naye katoa kitu, Zuchu naye katoa kitu, sijui unanielewa sijui.
Makali.
Lakini mwisho wa siku
Naam, Mwamba anapokea simu kidogo hapa, moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi na tunatakiwa kuvizingatia.
nipo kwenye kipindi hapa, nitakucheki.
Okay, ndio mzee.
Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize ametuletea mtu ambaye yani amemleta Ibraah mjini kipindi ambacho mimi kwangu mimi naona kama kisa yani kingekuwa kigumu fulani hivi. Lakini I say Harmonize apewe makofi yake.
Okay.
Yes. Harmonize apewe makofi yake kwenye nyimbo ya Ibraah, sawa bana. Harmonize apewe makofi yake kwenye nyimbo ya Away.
Ndio.
Jamaa anafanya kazi sana. Jamaa anawafanyia kazi vizuri sana. Jamaa anapambana sana. Jamaa anafanya kila kitu ambacho kinawezekana yeye ni kiende. Na umeona mpaka sasa hivi.
Yeah.
Away na
Na jamaa inaitwa Dharau.
Away na Dharau ziko sehemu gani?
Juu kabisa namba 3.
Ulitegemea?
Sio kitu rahisi.
Ulitegemea jamba?
Sio kitu rahisi.
Alafu jana tu mpaka sasa hivi. Kesho tukiamka na kuaje?
Na ndio kitu ambacho nataka nikuulize kwamba tukiangalia, japo nitakuja kuzungumzia baadaye, tukiangalia Away namba 2, namba 3 kijana wake yuko pale, lakini chini pia ukishuka bado kuna jina kubwa Harmonize, Konde Gang imetawala kwenye ile chart. Hii inatupa maana gani hasa?
Ni ukubwa na ni ufalme. Na ndio maana hata mara ya mwisho Harmonize alivyoenda Ulaya akapewa zile tuzo tatu kama mlibeza fulani hivi. Lakini sasa umeona kinachofanyika. Yaani kwamba alipewa heshima, sawa bana, na yeye anawapa heshima. Kwamba kama mlinipa hichi kitu basi subiri nipambane kwa namna moja au nyingine ili niweze kufanya kitu fulani na nyinyi ili muweze kuenjoy. Kweli mtu anayetazamwa sana, anayetafutwa sana, anayesachiwa sana, si ndio bana? Ni Harmonize. Sawa bana, kuna platform tofauti tofauti huko anavunja rekodi kila kukicha, leo tunatokea balaa hili, kesho balaa hili, kesho kutwa balaa hili, leo balaa hili, leo unajua zile. Ya kwa hiyo sisi tunapenda kitu kama hicho. Kwa hiyo kiufupi au kiukubwa ni kwamba Harmonize sasa hivi ndio msanii ambaye tunamtegemea katika huu muziki wa Bongo Flava, Asia pamoja na dunia. Kwa sababu nikiongea hivyo namaanisha kwamba hata ngoma anazozitoa iwe ya peke yake, iwe amewashirikisha watu au ameshirikishwa, anafanya kitu kizuri. Si umeona sasa mwaka ulivyofunguka vizuri. Tena mwaka umekuja kwa baraka kwake. Kila kitu kinaenda okay. Kitu kama hicho.
Leo ameandika ujumbe mmoja mkubwa sana na mrefu, na nimeona comment yako pale, umecomment fire moja matata. Amesema ilifikia kipindi nilitamani kukata tamaa kabisa kusaidia watu wengine, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa ndani ya Konde Gang walijazwa ujinga wakaamua kuondoka, na pale ilinivunja moyo kwamba yawezekana labda akapata mafanikio huko anakokwenda, lakini ukiangalia wote nadhani mnaona hakuna mafanikio, ila Ibraah ni mtu mwenye msimamo na ni mtu ambaye aliamini katika malengo yake. Amenishauri vitu vingi na nitavifanyia kazi. Na swali kwako Meneja Dingano, unadhani Harmonize ni kipindi gani ambacho alihisi hawezi kusaidia watu wengine baada ya wale jamaa kuondoka, na kwa nini amemsifia sana Ibraah katika kipindi hiki?
Unajua hata kwenye familia unaweza kuwa na watoto 4 au 5. Wazee wa zamani wanakuwa na watoto 7, 10, 20. Umeelewa sijui? Lakini usifikirie kwamba wale wote watasimama kama wewe unavyohitaji. Sawa? Kuna wengine Mwenyezi Mungu atawachukua kwenye hao 20, labda 5 au 6. Unaelewa sijui? Kuna wengine kama 5 watakuwa vizuri kama unavyotaka. Kuna wengine watataka dini unavyotaka wewe. Kuna wengine watakuwa wamefanikiwa, lakini kuna wengine watakuwa hapo chini. Lakini sasa wale ambao wamefanikiwa ndio ambao ni wavumilivu. Maana yake Ibraah ni mvumilivu sana. Kama angekuwa Ibraah ni mtu wa kushikwa shikwa masikio, basi ilibidi Ibraah ameshaondoka muda mwingi. Lakini usimuone ambao wanatamaa, kwa sababu kuna watoto hapa wametoka kwa Alikiba. Sawa bana.
Yeah.
Kuna majina yao mazuri, wametoka kimuziki nini fresh, Alikiba alikuwa na support kuna mmoja nyingine, mwenyewe wasijue. Lakini mwisho wa siku wale watoto wakashawishiwa, wakaondoka. Walivyoondoka wakaenda Konde Gang. Sawa. Konde Gang hawajachukua hata mwaka. Au sio bana? Wameondoka. Maana yake wale sio wavumilivu. Kila siku wanasema mchumia juani hulia. Umeelewa sio?
Sasa leo uko pale, leo uko pale, kesho uko pale, kesho uko pale, kesho uko pale. Hata mwanamke ambaye ana dang dang hawezi kupata mwanaume sahihi kwa sababu utulii, kila mmoja atakupitia. Kwa hiyo mchumia juani uwaga analia kivulini. Sasa wale hawakuwa wavumilivu. Kwa hiyo Ibraah, maana yake hii sentence, Ibraah ndo mtu ambaye amevumilia. Unajua sawa, Harmonize na Ibraah wametoka kijiji kimoja, ni ndugu, sio ndugu hivyo, sio familia hivyo, lakini ni watu ambao wametoka, yani maana yake ni familia. Harmonize pale, Ibraah pale. Sawa. Lakini sio kwa sababu mimi ni Harmonize na kila kitu, alafu wewe Ibraah kwa sababu tumetoka nyumbani unafanya vitu vya kijinga unaweza kuondoka. Sio, unaelewa? Hata mtoto wako naamini hivyo ulomzaa akifanya vitu vya kijinga jinga unaweza kumtimua ndani ya nyumba, akatafuta yale maisha ambayo kwake anaona kwake kwa sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo Ibraah sio kana kwamba ni familia au ni watu ambao wanatoka sehemu moja, no, lakini Ibraah anakaa Konde Gang, anaishi Konde Gang kama mbaki atoki sehemu moja na Konde Gang. Sio, unaelewa msemo wangu? Yaani kama Ibraah atoke Mbeya afu Harmonize atoke wapi? Mtwara. Umeelewa? Lakini wote wanatoka sehemu hii moja. Mwisho wa siku Ibraah, mimi kwangu mimi nikimwangalia jicho la tatu, ni mtoto mwenye heshima, nidhamu, sawa? Hayuko busy mtandaoni, umeelewa sijui? Hayuko busy TikTok, hayuko busy Instagram, yeye anapost kazi tu. Umeelewa sijui? Brother anafanya kazi kubwa, ngoma zinaenda mbali, ana support, anakuwa mvumilivu. Dogo tulia, dogo tulia, sawa bro, na kila kitu everything anapata. Dogo mwisho wa siku yule pale. Umeelewa sijui? Akawa naye Harmonize, katoa naye magoma hapa katikati mpaka hapa fikesi fikesi ma platform kidogo hapa na pale nini, katulia. Leo hii Harmonize kamrudisha mjini. Tena kwa kasi zote, tena mimi naamini kwa kasi kuliko hata kasi za nyuma.
Na ameongea anasema mwaka 2024.
Kwa sababu tayari ameukuta mziki umeshachangamka. Amekuta mziki umeshachangamka. Na amekuja kwenye kuchangamka. Alafu isitoshe nyimbo yenyewe kwanza kali. Kwa sababu tusisifie sifie tu. Nyimbo ni kali my friend. Sawa, idea, story, mijengo, ukiangalia nini video au sio bana? Yule director point 3 kabisa yuko vizuri. Na Ibraah amekuwa hata anavyoimba anaimba kwenye, yani anaimba yani anaimba kikubwa kubwa. Unajua ameshatanuka kiakili na ufahamu eh? Kwa hiyo anaimba kikubwa kubwa. Hiyo nyimbo kaimba kikubwa kubwa. Sijui unanielewa? Sio Ibraah yule ambaye unajua zile chukua hichi. Ndio sasa Mario aliimba kidogo dogo alivyoimba na Harmonize Ogopa na hii Away ameimba kikubwa kubwa kwa sababu amekaa na msanii mkubwa. Kwa hiyo Ibraah ni sasa hivi ameimba mziki mkubwa, ametanuka akili na amekaa na brother Harmonize. Huyu sio yule kwa miaka miwili. Ibraah huyu sio wa miaka miwili ukiwaangalia. Kwa hiyo unajua kabisa wanapiga hatua kutoka moja mpaka hatua nyingine. Kwa hiyo Ibraah, shout out. Ibraah umetuletea ngoma kali. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimesikiza ile ngoma mara 54. Mimi hapa.
Nilikuwa na umeiposti sana.
Familia. Sasa kina yani kikinikosa kitu kinachotoka Konde Gang ni post. Sio kweli. Basi mimi nitakuwa sio familia. Ila ni kidogo. Labda nipotee tu muda masaa mawili matatu, lakini kama jambo lipo
Lazima uliwe.
sababu ni familia.
Okay. Kwa wale ambao mnapitwa na mambo bwana, piteni kwa meneja Dingano, yoyote linalotoka Konde Gang lazima lipite. Hii ina maana gani? Ina message gani na ujumbe gani kwa wale ambao tulikuwa tunaamini Ibraah ndo basi tena Konde Gang naye mwenyewe anaondoka? Yalienea sana hayo maneno.
Nimesharudia. Sawa. Kila siku mwanadamu hutakiwi kukata tamaa. Na tunaambiwa kukata tamaa ni dhambi. Sawa? Pambana mpaka tone la mwisho. Tone la mwisho maana yake wewe ni kwenda chini. Lakini kama uko hai unatakiwa upambane. Hamna maisha magumu. Maisha magumu unayataka wewe. You know what I'm saying? Hamna maisha magumu. Maisha magumu unataka wewe, unataka wewe. Wewe kama unapambana unapata 100, 200, unaonaje maisha magumu? Wale wanasema maisha magumu, maisha magumu, hawafanyi kazi. Mtu anayefanya kazi akwambia maisha magumu, maana yake sana kama maisha magumu hana hela, pesa anayo, sema anahitaji pesa nyingine afanye mipango yake mingi.
Mwingine.
Sasa kuna mpuuza na kama maisha magumu, maisha magumu, kazi hataki kufanya, anakaa maskani anavuta bange tu, unaona bana anakula gongo tu, unaona basi sijui wanakabakaba watu kuchukua chukua visimu visimu, wanasema kazi hamna. Ingia mtaani, tupige kazi. Buku buku mbili, kama wewe mwanaume kweli umejaliwa nini mwanaume, we chimba mitaro. Sawa bana, zoa takataka barabarani au sio bana? Kata miti, yani fanya vile ambavyo unaonekana kabisa mwanaume. Ukirudi nyumbani uko mchalo. Sasa unasemaje kazi ngumu umelala? Kazi ngumu umelala? Kwa hiyo maana yake Ibraah anavumilia na ni mpambanaji, na ndio maana anafanya kile kitu ambacho nyinyi mnaona kama Ibraah amepotea. Ibraah hajapotea. Ibraah yupo Konde Gang. Nimekuambia Ibraah sio msanii wa mitandaoni, na hiyo ni management nataka hivyo.
Sababu tukimwacha hapo yole poyole huko, mwisho wa siku atakuja kutoa siri za kambi, mwisho wa siku atakuja kuongea vitu ambavyo havipo, siku ya siku atakana wauni, watamvuta vuta masikio nini nini, unajua zile, mwisho wa siku haribu nini kazi, kama walivyoharibiwa nani, akina Angela na wale wengine ambao wametoka kikundi cha wahuni.
Unahisi inaweza kawa wanaumia huko waliko?
Wasiumie vipi? Usiona Ibraah anavyobang. Ibraah ana shine, ana bang. Na ndo msanii anatakiwa uwe vile.
Okay.
Msanii ni uvumilivu. Umeelewa sijui? Sijui unanielewa ninachokizungumza?
Pata mwenyewe.